Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana mawili matatu katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo huwa tukiendelea kusomeana masala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i, na tupo katika mlango wa swala, kipengele cha sujudu shukri, kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sujudu shukr sababu zake maulama wamezirudisha sehemu mbili, kwa maana kwamba utasujudu litajaddudi neema, kwa ajili ya kupatikana neema, kujirudia neema, au indifai neema, au utasujudu kwa kuondokewa na tatizo, kuondokewa na janga, nikma, ndio umezijalia katika sababu kama hizo. Na sujudu shukri kama inavyojulikana ni sunna. Fastahabbat firqatun, baadhi ya wanachuoni kutokana na riwaya wameifanya ni sunna, na baadhi yao wameifanya sio sunna, ala ikhtilafi almadhahib, na kauli za wanachuoni. Walioifanya ni sunna ndio madhhabi ya Imam Shafi'i ambayo tunaelezea hapa, na Imam Ahmad pia amesema bisunnatihi, na baadhi yao katika waliofuata katika masahaba wamesema hivyo sunna. Lakini kuna wengine kwamba karihati firqa kusujudu sujudu shukri, kama Imam Ibrahim an-Nakhai, na baadhi yao wameona kwamba ni jambo ambalo halihitajiki. Na hiyo yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya riwaya walizopokea tofauti. Wakati kadhalika pia Imam Maliki wa Nu'man bin Thabiti la yara bi sunnatihi, ambaye ni Imam Abi Hanifa, lakini kwa madhhabu Shafi'i ni sunna, na pia baadhi ya riwaya zinashajiisha juu ya hilo, na pia kilojiki kwamba unaona kusujudu kwa ajili ya kushukuru ndio jambo litakiwao, kwa sababu tumeambiwa katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru tutazidishieni. Wa qalilun min ibadi yashkur, na pia ni wachache mno katika jambo wanaoshukuru. Sasa kushukuru kumegawanyika sehemu nyingi, kushukuru kwa matendo na kushukuru kwa maneno. Kwa matendo mojawapo ndio hiyo sujudu shukru, katenda kusujudu, kaenda mpaka chini kwa kupata neema au nikma imekuondokea, basi kwa sababu umeafu, umepata nafuu, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile nafuu kwa kusujudu. Unaweza kusema alhamdulillah ikawa imetosha, na kwa kutenda unafanya namna hiyo. Kama kitendo kingine huwa kwamba unatekeleza au unaswarifisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia Katika mfumo ambao Allah anauridhia. Kile alichokujalia Mwenyezi Mungu basi unakitumia katika mfumo ambao Allah amekutaka uutumie. Hiyo pia ni katika moja ya kushukuru. Baada ya maelezo hayo mafupi, turudi katika kuielezea na kuichambua sasa sujudu shukri ala madhhabina Shafi'i, katika mwenendo wa madhhabi Shafi'i. Na hapa kidogo haina muhimu mkubwa, lakini sio mbaya kutanabaishana. Mara nyingine watu wakisikia kitu madhhab wanaona kama ni jambo zito, ni jambo labda linaleta ukorofi, ni jambo ambalo limetugawanya, ni jambo ambalo limetufanya sisi tusiwe katika mwelekeo mzuri. Hadha mafhumu khati, ni ufahamu ambao haupo katika usahihi wake, kwa sababu madhhab ni fahamu kama tulivyosema, ulama katika kupokea hadithi na namna mbalimbali wakawa wanafahamu tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kufahamu kwao tofauti tofauti, ikawa lazima wapishane katika zile hukumu. Na ikiwa utasema kwamba yasiwepo madhhab, ni unatujulisha kwamba sasa tuanzishe madhhab mengine. Ingawa wewe uwezo ukasema hilo, lakini wewe kwa kupinga hiyo madhhab, maana unatuambia tuanzishe madhhab mengine. Sababu madhhab ni ufahamu, na kila aliofuata ufahamu wako ndio inaitwa madhhab, ni mwenendo, mapito ndio madhhab. Sasa kwa kuwa wakati wetu umekuwa ni mchache sana kusoma na kutaalaki na mambo ya kisheria, ndio leo imekuwa madhhab ni magomvi, lakini madhhabu hayana ugomvi wowote. Ni kila mmoja katika wale wanachuoni wamefahamu kwa namna yao, Mungu aliwafungulia kutokana na riwaya, kwa sababu kuna mwingine amepokea riwaya hadithi, mwingine hajaipokea, mwingine riwaya kwake imesihi, mwingine haijasihi kwake. Kwa hiyo hapa inatokea wamepishana, yule atasema mimi jambo hili nafanya, huyu atasema jambo mimi sifanyi. Hiyo ndio madhhab, lakini hakuna kitu kabisa wala hakina maungamano kwamba kwa madhhabu ndio tupishane. La, kinachofanya kupishana ni taasub, kwamba kuona madhhabu yangu ndio sahihi kuliko ya mwingine yoyote, ambayo ni makosa. Sisi wote ni muqalladun, sisi ni muqalladun, muqallidin, sisi ni wenye kufuata, kuwafuata wale tulioambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni waliopewa nasibu ya ilmu ikiwa nyinyi hamjui hicho mnachokihangaika nacho, mnachokihitajia. Hivi ndivyo inavyotakiwa, lakini sifahamike madhhabu kwamba ndio jambo limekuja kugawanya. Na kuna wengine hutoa ushahidi kabisa, niambie kwenye Qur'an kuna madhhabu gani, kuna kadha wa kadha. Ni kitu ambacho yani hakina logic, hata swali lenyewe halina logic kwamba utaambiwaje uonyeshwe madhhabu. Ukisema mambo ya aqida kia kitu mbali, lakini madhhab ni ufahamu na kila mmoja amemjalia ufahamu. Hapa tunapozungumza, wengine wanaweza kutoka na ufahamu mwingine na wengine wakatoka na ufahamu mwingine. Sasa katika ufahamu huo wakapata watu, bwana mimi nimefahamu hivyo na yule kafahamu hivi na yule kafahamu hivi, nani aliotoa ufahamu fulani? Basi tunafuata ufahamu wake. Hayo ndio madhhab. Sasa kwa kuwa waliotangulia salafu salih walishajikita kwenye mambo masala mbalimbali tofauti tofauti, basi kila anayekuja lazima atapita njia moja ya hapo, kila masala tofauti, kwa sababu wao nao walikuwa hawazungumzi kwa hawa, wao walikuwa wazungumza labda kwa akili zao, la walikizisoma Qur'ani na aya ndio wakatoa hukumu. Sasa wewe pia ukija na Qur'ani yako unaweza kuniambia nipe dalili ya hadithi na sunna, lakini kinachoangaliwa ni mafuhumu. Nikupe aya ala mafhum man, nikupe hadithi ala mafhum man. Hichi ndio kitu cha kuangalia. Ikiwa umekuwa na mafuhumu ya mwanachuoni fulani, hayo ndio madhhab. Ukiwa na mafuhumu ya mwanachuoni mwingine, hayo ndio madhhab. Hakuna ugomvi, natakiwa sisi tu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, bali ili kupishana fikra baadhi ya wakati ni msaada mkubwa kwa wenye kufanya ibada. Kuna pale takhfifu, kwa sababu man qallada aliman laqiya Allah saliman, mmoja kumfuata mwanachuoni atakutana Mwenyezi Mungu salama kabisa. Vipi umefanya hivi? Kwa sababu ya mja wako fulani ulimfunulia ilmu akatuambia sisi, na wewe umetuambia tuwafuate wao, fasalu ahla dhikri in kuntum la. Kwa hiyo nilimfuata yeye kwa kauli yake, wewe unakuwa salama.
Mbaya zaidi ile taasub kwamba mimi ndo niko right, mimi ndo niko sawa, mimi ndo kadhaa. Hii ndo kitu kibaya. Lakini kulluhum muslimu, ulama muslimun, ni wanachuoni Waislamu waliojitahidi miongoni mwa hao wakapatia, wana ujra mara mbili, kwa maana kwamba ujra wa kujitahidi na ujra wa kupatia. Na wale ambao waliojitahidi wakakosea wana ujra mmoja tu wa kujitahidi katika kutafuta sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitaka kutanabaisha kidogo kipengele kama hicho, maana kwa kadri siku zinapokwenda na hali zinabadilika, mara nyingine ukitaja kitu madhhab, bado yule yuko nyuma bwana. Hapana, hii ni sharia, haina mtu kuwa nyuma, haina fulani, haina kadha. Hii ni sheria ndio iko hivi hivi. Wewe utafanya zogo kisha utatulia na sheria itaendelea kuwa hivyo hivyo, hakuna jipya. Labda ufanye juhudi na sisi tufuate madhhabu yako wewe, na jambo ambalo litakuwa haliwezekani. Kwa sujudu shukri tusannu kharij as-salah. Kwanza, kipengele cha kwanza, hii sujudu ya kushukuru inasuniwa nje ya swala ala madhhabi Shafi. Wala yajuzu an yasjudaha dakhil as-salah, wala haijuzu kusujudu ndani ya nini? Ndani ya swala. Sujudu shukri inasujudiwa nje ya swala na wala haijuzu kusujudu ndani ya swala, tofauti na ile sujudu tilawa. Sujudu tilawa sehemu zote unasujudu, unaweza ukasujudu nje ya swala na unaweza ukasujudu ndani ya swala kwa sharti zake kama tulivyozieleza. Sasa huku kusujudu kuna asbabu, kama nilivyosema, maulama wamezungumza sehemu mbili tu, lakini zina sababu nyingi ambazo zinaingia katika hizo sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza tukasema ni nini? Ni ile kuwa kwamba litajaddudi ni'am, kuwa umepata neema, umerejeshewa tena na tena ile neema, umepata mtoto mara kwanza, umepata mara pili, umepata kampuni ya kwanza, umepata kampuni ya pili, umepata salama ya kwanza, umepata salama ya pili, ulikuwa unahangaika kutafuta kazi ukapata kazi. Yote ni tajaddudi ni'am. Na ya pili ni difa'u niqma, kuondokana na janga, kuondokana na tatizo. Lakini kwa madhhabu Shafi'i wametaja sababu ndogo ndogo zinazoingia ndani yake. Kwa hiyo sababu zake ni nne katika madhhabu Shafi'i. Sababu zake za kusujudu sujudu shukri ni nne. Ya kwanza hujumu neema. Hujumu maana yake ile kukukuta neema, kukuingilia neema, kukuvamia neema yoyote. Min haithu la yahtasibu, mtu hata hakuwa anatarajia, mara tu akatoka zake hapa, Mwenyezi Mungu amjalie wepesi, kapata wepesi wa jambo hata hajalitarajia. Saa nyingine alikuwa akilitafuta kwa muda mrefu, au mwingine tu amelala asubuhi anaambia bwana wewe meneja, ushapanda daraja kitu fulani. Labda alikuwa mtu wa kawaida tu, sasa hivi anaambia bwana wewe ni daraja ya juu zaidi, labda kutoka bunge akaambia bwana sasa wewe ni waziri, sasa wewe bwana ni rais, namna hiyo. Na pia daraja za kucha Mungu kwa wale wajuao, mara leo ulikuwa katika abdal, mara ukatoka unaambiwa sasa wewe ni kutub, ukwenda juu kabisa, pale unatakiwa ushukuru. Sawa, unakana dhahira, sasa hiyo imekuwa ni waziwazi hiyo neema. Kapiga mfano hapa Sheikh, kahuduthi wala kama vile kutokea mtoto, mtu muda mrefu utafuta mtoto hakupata, mara akatokezea bwana na mtoto, mkewe amesikia mambo yamekuwa mazuri. Au kudumu ghaib, kuja jambo la mbali, jambo ambalo hujalitarajia likatokea. Au shifai maridh, au kupoa mtu ambaye alikuwa anaumwa. Hiyo ni mambo ya dhahir, mambo ya nini? Ya waziwazi, yanaonekana, yana sense. Au batina, kahuduthi ilmin lahu, au mambo ya ndani, kupatikana ile ilmu kwamba atapata kitu fulani, kujua tu ilmu, bwana unajua bwana yeye umechaguliwa wewe kuwa fulani. Hiyo ni mambo ya ndani kiilmu. Pia anatakiwa afanyeje? Ashukuru kwa kusujudu sujudu shukr. Sababu ya pili, indifau niqma, kuondoka nikma, tatizo dhahiratan, jambo lilikuwa waziwazi, min haithu la yahtasibu, kuna ambaye kuwa hatarajii kesi we muda mrefu, mara huja kusema bwana kesi ishafutwa kabisa, hakuna tena. Au mtu alikuwa katika hali ya kuzama, kanajati min hadmin au gharqin au hadithin, kama vile kunusurika kutokana na moto, kutokana na kuzama kwenye maji au kuungua au tukio lolote ukanusurika, basi ni uzuri kusujudu sujudu shukr. Sababu ya tatu, ru'yatu fasiqin mutajahir, kumuona mtu katika madhhabu Shafi'i. Sababu ya tatu pia unaweza ukasujudu sujudu shukri, kumuona mtu fasiq mutajahiru bifisqihi, kama ilivyokuwa wakati wetu, musirrun, mwenye kuendelea. Ukamwona mtu ana dhambi alafu yeye katika ile anafanya jahari, yani maana yake anadhihirisha katika ile madhambi yake, basi wewe ni uzuri kusujudu, kumsujudia Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwamba wewe hujapata hali kama ile. Kuna watu leo wanajifaharisha anavyozini na mabinti, kuna watu leo wanajifaharisha amewaathiri wanawake wangapi kwa ukimwi. Hivi ndio hali iliyopo. Kuna watu wanajifaharisha kwa namna gani ilivyokuwa amedhulumu. Anaweza kuambia mimi wakati wa utawala wangu sitaki mchezo bwana, adhabu yangu ilikuwa hivi kidogo, nimechukua mali yako kidogo. Yani mtu hujifakhiri namna hiyo. Au bwana, mimi naweza kuwapanga watoto wa kike niliokuwa nao kutoka mpaka mali kadhaa. Hii ukimuona mtu yuko namna hiyo, basi wewe unatakiwa usujudu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu nini? Ru'yatu fasiqin, unamuona mtu ambaye ni fasiki mutajahir bifisqihi, mwenye kudhihirisha ule ufasiki wake. Au ukamuona mtu mutasattar, mestirika, lakini musirrun, lakini anaendelea tu na ile jambo lau saghira, basi hapo inafaa usujudu shukr. Tena baadhi ya maulama wakasema yusanu an yudhhiraha lilmutajahir wa yasturaha lilmutasattir. Ukamuona ukiona kwamba mtu anafanya jambo la maasi kwa waziwazi, basi naye sujudu waziwazi, hata kuwa nashukuru Mwenyezi Mungu ameniafu kutokana na wewe hali yako ulionayo. Na ikiwa mtu anafanya kwa siri na wewe unajua, lakini musiru anaendelea jambo hilo, basi na yeye sujudu kwa siri siri, ili usiwe yukhsha fitna, kwa sababu isioshiwe kwamba ni fitna. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne katika madhhabu Shafii ni ru'yatu mubtala, kumwona mtu ambaye ameonjwa maradhi, mtihani wote ule, usujudu shukri. Kama leo ndugu zetu wameonjwa Palestine, wana pakukaa, hawana mahala pa kujitibia, au wanakufa, wanauliwa watoto wao, wanauliwa wake wao, wanafanywa vitendo vya nini, unataka kuwaombea, lakini wabidhati na fi nafsi alwaqti kwamba una sujudu shukri, yani ru'yatul mubtala, kumuona kwa maana yote, kumuona manake hata ile mushahada ala abra net au abra kadha, manake ndio umeona mubtala, kumuona mtu ambaye fi badanihi, katika mwili wake, au fi aqlihi, au katika akili yake, au fi ma yuaddu naqsan fi kamali khilqa, kuona kwamba kuna mapungufu katika maumbile yake, wewe Mungu akujalia uko kamilifu, au asliha urfan, au katika asili yake kwamba huyu ana mapungufu tu ya kiafya. Kama vipi? Maulama wakatokea mfano na mingineyo mengi, wakatokea mfano kama ama kumwona mtu kipofu, wasamam, na kumwona mtu kiziwi. Manake mtu kwa kipofu hupata tabu sana. Mtu sana kaita habibata, man ukhidha habibatahu wa sabara dakhala aljanna, mwenye kuchukuliwa vipenzi vyake viwili na akasubiri ameingia peponi, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwa maana kwamba yana umuhimu sehemu yake. Au mtu kiziwi hasikii chochote, wala yudhhiruha lahu, lakini kisheria hatakiwi kumdhihirishia yeye sujudu shukr, atakuwa sujudi mwenyewe peke yake. Wa yusanu pia an yati bidua, alete kwa dua ambayo imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni riwaya ya Imam Tirmidhi na wengineo wa isnadi la basa bi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikimwona mtu ameonjwa usujudu sujudu shukr, na pia usema dua kama hii ifuatayo: alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalak bih wa faddalani ala kathirin mimma khalaqa tafdila. Alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bih wa faddalani ala kathirin mimma khalaqa Tafdila, kwamba ninamshukuru Mwenyezi Mungu au sifa njema zote za Mwenyezi Mungu ambaye afani, amenipoa mimi, ameniponya mimi, ameninusuru mimi, mimma btalaka bihi, kutokana na ambao alikuonja Mwenyezi Mungu, amekujalia upofu, amekujalia uziwi, amekujalia nikma, maradhi na kadha, mtihani. Wewe umepata afu, unasema wafadhalani, na amenifadhilisha mimi ala kathirin, juu ya wengi, amenifadhilisha mimi katika wengi, mimman khalaqa tafdila, miongoni mwa vile ambao ameviumba kwa kuwapa fadhila mbalimbali, na mimi amenijalia niko miongoni mwa hao. Hii yote ni kuonyesha shukru na tadhalluli kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe si chochote na yatokao yote wewe ni unakuwa katika hali ya unyenyekevu. Na kama tulivyosema, kusujudu sujudu shukru ni nje ya swala. Sasa hukumu sajdati surati Sad, katika surati Sad kuna sehemu kwamba anatakiwa mtu asujudu kusujudu sujudi shukri, kwamba atakuwa anasujudu kwa namna gani, kama katika madhehebu Shafi'i kwamba atasujudu nje ya swala, ama akisoma ndani ya swala hato sujudu, kama tulivyosema mwanzo. Hata kama ndio Qur'an unaisoma ukafika pale wa ghafara lahu faqara raqi swala anab, basi wewe huto sujudu sehemu ile, utabidi uendelee na kisomo kwa sababu ndani ya swala. Lakini ukiwa unasoma nje ya swala umefika una sujudu. Wa idha sajada fi sala amidan aliman batala salatu, ikiwa mtu amesujudu ndani ya swala amesoma surati Sad hakusujudu kwa sababu ile ni shukr ndani ya swala, anajua na anakumbuka, basi batalat salatu, swala yake itabatilika. Na maulama akasema hata akisujudu imamu hutaki kumfuata. Itokezee imamu amesoma surati Sad akasujudu, hutaki kumfuata yeye. Kwa sababu gani? Unamfuata katika mukhalafa, katika jambo ambalo halitakiwi. Hivi ndio kwa uchache sujudu yetu, masala yetu ya sujudu shukri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni wenye kushukuru na wenye kutenda vitendo vya kushukuru, na tupatilize sunna kama hii kwa mujibu wa riwaya zilizokuja na mujibu wa mafumo ya wanachuoni wetu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tutendee yale yote tunayosikia na atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir umurana ma rahati qulubina wal afiya was salama lidinina wa dunyana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwana fi Falastin fi Gaza